Mzee wangu, mbona anashoka mkononi tena nini tena?
Ah, ili shoka ina maana ama zake ama zangu, kwa sababu Minchande kitendo anachotaka kunifanyia naona ni cha hatari kwangu, tena hatari sio ndogo eh? Mwanangu afadhali nitangulie mimi, yeye ndio mlithini wangu, nitangulie mimi anizike. Sasa yeye anataka kuniulia mwanangu. Sasa kabla hajamuua mwanangu, mimi nataka nimue. Ndio hili shoka, ama zake ama zangu.
Ah, sasa mzee wangu usijichukulie sheria mkononi, kwa sababu kuna serikali, kuna mkono wa sheria, utafungwa.
Eh. Mimi nimeshaamua lolote na liwe, iwe kufungwa, iwe kunyongwa, iwe kufanya nini, lakini sio kwa juu ya mwanangu eh? Sasa wewe na wewe unalitetea hilo, wewe unajua sana sheria, wewe hakimu eh? Au wewe ndio pamoja naye pamoja? Nianze na kwako wewe.
Hapana, hapana, nilikuwa nakushauri tu.
Eh? Nianze na wewe.
Hapana mzee wangu, nilikuwa nakushauri tu.
Hii kushindwa kuheshimiana, wewe mtu wa kunifundisha mimi akili, wa kunifundisha mimi maarifa, mimi hili nimeshaliamua. Kama nimeshaliamua ama zake ama zangu, nataka kuniulia mwanangu.